Ken Gold imeshangaza wengi mara baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Fountain Gate kutoka Manyara, mchezo ambao umepigwa katika dimba la kumbukumbu ya Edward Moringe Sokoine pale jijini Mbeya. Mchezo huo umemalizika kwa Ken Gold kuibuka na ushindi wa magoli 2, magoli yakiwekwa kimiani na Selemani Bwenzi pamoja na mshambuliaji Obrey Chirwa. Huyu ni raia wa Zambia ambaye aliwahi kuwika na klabu ya Yanga, baadaye akatimkia Azam kabla ya kwenda Kagera Sugar Wanankurukumbi, na baadaye akaibukia kwa wazee wa makarasha Ken Gold. Mchezo huu ulikuwa wavuta nkuvute, ushindani wa kutosha, lakini mwisho wa siku bingwa akawa ni Ken Gold na kuweza kuwashangaza wengi. Wengi hawakutegemea kumuona Ken Gold akifanya vizuri mara baada ya kukubali kichapo cha magoli 6-0, 6-1 kutoka kwa Yanga, mchezo ambao ulikuwa wa kipekee kabisa. Matumaini ni kama alikuwa amepotea kwa Ken Gold, lakini leo hii kitendo cha Ken Gold kuweza kumfunga Fountain Gate ni kama kimeamsha hamasa pia kwa mashabiki wa klabu ya Ken Gold katika jiji la Mbeya kuamini kwamba timu yao haiwezi kushuka daraja, ingawa bado iko mkiani, lakini imeendelea kujikusanyia alama na ikifanya hivi huenda ikasogea juu na kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuendelea kusalia ligi kuu soka Tanzania bara kama ambavyo malengo yao yamekuwa hivyo, kwani nyota kadhaa wameweza kujumuishwa kwenye kikosi hicho ili kuhakikisha kwamba Ken Gold inaendelea kusalia ligi kuu soka Tanzania bara na inafanya vizuri. Sasa maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa hiki ambacho wamekifanya Ken Gold kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0, huku pia mchezaji bora akitoka katika timu yao ambaye anaitwa Rogers Gabriel. Lakini pia comment za watu ni nyingi sana kama nilivyosema. Huyu hapa anaitwa Susan Bernard anasema hongereni Ken Gold. Huyu mwingine anasema okay, naona ligi inazidi kuwa very interesting. Sasa nani atashuka daraja? Maana zile timu zilizopo dead end zinashinda au kupata sare. Bado mechi zetu 11, emoji za moto ameweka huyu shabiki. Lakini mwingine anasema sasa watatukoma, ni mwendo wa kuwapelekea moto tu, ashuki mtu hapa. Huyu mwingine anasema angalau Mungu ameanza na sisi Ken Gold, mdogo mdogo mpaka top 4. Huyu mwingine anasema si ndo walicheza na Simba majuzi wa Fountain Gate. Huyu mwingine anazidi kushangilia kile ambacho Ken Gold wamekifanya kutokana na kuweza kupata alama hizo tatu muhimu kwenye uwanja wa nyumbani. Comment ni nyingi sana ambazo mashabiki wameweza kuzitoa, lakini pia na wewe ukizungumza itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuwahusu Ken Gold na ushindi wa alama tatu nyumbani wakimfunga Fountain Gate, huyu huyu ambaye alimkazia Simba Sports Club, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya bao 1-1.